Ndio maana siku Mungu akija, akiona Mungu anamjibu a matured man, Mungu huwa anajireveal. Kwa sababu ni tabia yake kujitukuza na kujieleza yeye ni nani, mamlaka alionayo. Sasa Mungu hawezi akakujibu something little kwa sababu utamsifuje? Kila siku anakupa 100,000, watu wa Bwana. How can you praise God ambaye unamuomba akupe kitu hicho hicho, anakupa kitu hicho hicho? Maana when you will say you are God, you are amazing. When God, I'm sorry. Watoto wako wanielewi. Nisikilize watu wa Bwana. Anasema hivi, kwa uwezo wake ametukirimia. Sasa nataka ninatafsiri neno kutukirimia. Maanake Mungu ana tabia. Wewe angalia taifa la Israeli. Mungu alikuwa Moses akiomba, akimaliza kuomba, Mungu alikuwa ajibu maombi, anakuja. Na akija pale mjini, mnafahamu Mungu amekuja leo. Alikuwa akija ni kuwapa promise tu kwamba yuko pamoja na ninyi. Amesikia kuja kuwaambia kwamba kwenye hiyo safari yuko pamoja na ninyi. Yaani maana yake anajaribu kumwambia Moses kwamba imagine alimfuata Moses akamwambia kwa watu wengine au manabii wengine nitawatisha ndoto. Wewe I'll reveal myself uso kwa uso. Uso kwa uso. Sasa anaposema kwa uweza, divine power, neno divine power nitaka na discuss kwa sababu mamlaka ya Mungu akiachilia kitu kwa mtu, whether is power. Ndio maana why ukiomba sana na ukiwa unaomba katika holiness, maana the only utachoweza kupokea ni revelation after revelation, the power. Kwa sababu unafahamu Mungu alivyo, anafahamu lazima ajitambulishe tofauti na ufalme mwingine wowote. Ndio maana akija kujibu maombi yako, kuna siku utakuja mtaji. Wewe bado hujawahi kujibiwa maombi, wewe Mungu amewahi kukusikia. Kukusikia na kujibiwa na two different. Maana Mungu akisikia huwa anaachilia uendelee kuishi. Kwa sababu Mungu sio kiziwi, ila amesema ataonekana kwenu, mtamtafuta kwa mioyo yenu yote. Sasa hiyo ndio anasema nanyi mtakwenda kuniomba nami nitawasikiliza. Yeremia 22, 29 ngapi? 12. Anasema nami nitaonekana kwenu, mstari wa 14, mtaponitafuta kwa mioyo yenu yote, nami nitawafungua watu wenu waliofungwa. Hii inamaanisha katika ulimwengu wa roho mamlaka, Mungu ana tabia kureveal mamlaka na devil ana tabia kureveal mamlaka. Ndio maana devil huwa akija usiku kukunyonga, lazima anajireveal kwamba hii unayokutana nayo ni mamlaka imesha kushinda kiasi kwamba I'm very sorry watu wa Bwana, kama umeokoka sana niache. Sio, maana inamaanisha hata ukisema katika jina la Yesu, sio devil ataondoka because umekiri jina la Yesu. Kwa sababu ukupaswa hivi ni kuguswa kwa sababu una hilo jina, watu wa Bwana. Maana kama ameweza kukuvamia akakushika na una hilo jina, hii inamaanisha ndani yako hakuna mamlaka inayooperate ambayo ndo tunazungumza divine power, haipo ndani yako. Maana lazima yeye akae amalize muda wake aliotaka ukaa aondoke. Sio kwamba nilikaita Yesu na akatoka. Uhitaji kumuita Yesu ukiwa umeshanyongwa, watu wa Bwana. Inahitaji usinyongwe because you have Jesus. Are we together? Sasa jamani, wewe unaweza ukachagua unayotaka upande wako mwingine. Unaweza ukamkimbilia ukiwa na shida. But kama Yesu angetamani usio na shida kwa sababu yeye yupo, unapaswa anze kutrain ufahamu wako kuelekea mbele. Sasa kama devil akija, kama shetani ana tabia kuwataki watu na anajireveal kabisa. Imagine watu wengi wanaonyongwa watakwambia wanasikia dalili kabisa, wanaanza kufurukuta inagoma. Maana unafahamu lazima kuonyeshe kwamba amefika mjini, anakutandika na kitu kizito, alafu anakuacha pale ujitafakari na Yesu wako. Imagine devil he start, yani ana hiyo pride, yani kwamba amekutandika. Devil ana tabia kuwatandika wa Kristo, alafu anawaacha wajitafakari wao na Yesu wao.
Alafu ukimaliza pale, unachokifanya ni kuanza kukemea. Toka ulichokuja kufanya katika jina la Yesu nakivunja. Hey. Na madhabahu yako na haribu kwenye nyumba yangu. Kumaliza maombi, Yesu hajajireveal bado. Umembelittle ndani. Manake you have Jesus who is powerless. Because mamlaka ya Yesu inakuwa kama una yeye, unatembea na mwenye mamlaka na unafahamu namna ya kutembea na yeye. Ukitembea na Yesu uhitaji kuomba mamlaka. Mamlaka ina tabia ya kumprotect mtu, kwa sababu mamlaka ikisha kuwepo hakuna mamlaka inaweza kuja above hiyo mamlaka. Sio unanielewa ninachokisema tu Bwana. Kwa hii inamaanisha kama kuna mamlaka inaweza ikatawala, kuna mamlaka mengine, hiyo mamlaka ina shida. Ukiona umepewa nafasi alafu kuna ambao wako chini yako wanakusumbua, hujakaa kwenye nafasi inavyopaswa ukae. Badala ya kuamuru unaomba. Yaani huwezi kuwa bosi ukamwambia mtu nakuomba kanitengenezee chai. That's the wrong move. Mwambie nahitaji chai, kanitengenezee chai. Hiyo ni sauti ya mamlaka. Ukiomba ni lugha ya urafiki. Nasema unatufundisha ni man of God. Hiyo si rude language. Nimesema hivi, sio rude, ni mamlaka. Katengene, nahitaji kahawa. Ukiomba ni lugha, kwa sababu you are not sure huyo mtu atakasirika au atafurahi. Mamlaka haihitaji mtu akasirike wala afurahi, ni mamlaka. Huyo mtu baada ya muda ataanza kukuzoea immediately. Wewe unamuomba. Siku ukimwambia nahitaji chai, atakaa na kuangalia mpaka useme naomba. Ukishakuwa na mamlaka, angalia, nafundisha mambo leo, kuna sehemu nakupeleka, wewe usio na haraka. Huu ninaweka tu msingi, afu baadaye nitaanza kueleza where we are going. Usio na haraka kwenye nyumba ya Bwana. Ukiwa na stress ni dalili una depression. Calm down. Tell your neighbor, calm down. Huwezi ukapewa mamlaka kwa lazima uisome mamlaka yako yote, uifahamu deep and down kwamba hii mamlaka inafanya hivi, inaenda, then unaanza kuact according to nafasi uliopewa. Ndio maana Yesu alipotupa nafasi na kutupa mamlaka juu ya kila falme na kila power na kila rulers, lazima tusome tuelewe hii mamlaka inafanyaje kazi. You know what I mean. Kuna wakati wa kumwambia devil ondoka katika jina la Yesu na kuamuru ondoke. Kuna wakati kumwambia nisirudi, nikirudi hapa nisikukute. Kuna wakati unamwignore. Kuna wakati huwezi ukakemea mpaka huwezi kuongea, unakemea shetani ambaye amekuwa cast, ambaye Mungu aliumba mamlaka kwa ajili yake, lakini hajaipa nafasi yote ya kutawala au kumiliki. Yeye amekupa mamlaka ya kutawala hicho. Imagine Mungu amekupa mamlaka ya kumtawala shetani, and still unamkemea shetani. What are you looking for? Mwenyewe anagundua kabisa hapa kuna shida. Yaani badala ya kumaliza sauti yako kumwabudu Bwana, nimalize kukemea mapepo. In the name of Jesus, come out in Jesus. Come out, toka, toka, moto, moto. Can you imagine people? Hata mtu ambaye anatusikiliza huko nje akigundua kwamba tulipewa mamlaka, anashangaa sasa, kama mpewa mamlaka, mbona act kama watu wenye mamlaka? Angalia mnavyo act. Katika na kukata. Imagine like that. Okay, you can imagine kichwa na what are you doing? Imagine bosi wako akwambia you are fired. Akwambia we are fired, you are fired. Ana mamlaka anakuambia you are fired. Nimekufukuza kazi. Hey, sio wala ajibu. Sio unaelewa unachokisema. You are fired. Sasa Muga, you are fired. Kwa jina la Yesu, you are fired. You are fired. Tabia yako mbaya. Sio. Imagine kwenye kanisa la Bwana kuna a lot of things ambavyo anasema alitukirimia kwa uweza. Kwa Kila tulicho nacho hatukukirimiwa tu, tulikirimiwa through divine power, which means hatukupokea tu tulichokirimiwa, we received the power. Kwa hiyo tunachokitumia hatukitumii kwa sababu kila tulicho nacho cha Mungu kina divine power ndani yake. Even my voice has a divine power. Hii inamaanisha katika ulimwengu wa roho, kama mamlaka yote vinavyoonekana na visivyoonekana, whether it's invisible or visible, I can win visible battle and invisible battle because I have power and authority over invisible na visible, kwa sababu ninaye ambaye aliumba vitu vyote kwa ajili yake, which means kama ni kwa ajili yake, ni kwa ajili ya kwako, which means akakukirimia vyote. Tell your neighbor, umekirimiwa kila kitu, but through is divine power. Kwa lugha nyingine, even utaua unapaswa kuwa na nguvu katika ulimwengu wa roho. Kama utaua ulionao umekuwa provided with is the word, kwa sababu utaua unakuwa created with the word, which means utakatifu wako tu unapaswa kuwa na nguvu katika ulimwengu wa roho. Hii inamaanisha hauwezi giza likashambulia something holy. It's hard. Haiwezekani, watu wa Bwana. Are we together? That's why tunaogopa usiku kuliko mchana, kwa sababu tunaamini giza ndio shetani anafanya kazi. Nilisikia nani akiwaambia Abi, mtumishi wa Bwana. Aliwaambiaje? Aliwaambia ukienda out usikae gizani, ukae kwenye nuru, kwa sababu ukikaa gizani tutakususpect. What are you doing there? Maana lugha lako unataka watu wakuone, kuna kitu unatafuta. Hii inamaanisha katika ulimwengu wa roho unahitaji kujificha ficha. Why? Ni haki mdada na mkaka kwenda out kuongea, sio kitu kibaya. Kwa sababu makanisa sometimes mtuelewe, hamna kitu, hamna kosa la watu, kwa sababu Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Wagalatia 5:13. Inasema Mungu aliwapa liberty, uhuru, lakini uhuru wenu sio sababu ya kufuata mwili, bali tumikianeni katika upendo. Inamaanisha unaweza kwenda na mtu popote dunia hii, but nuru must be there. Sijui unanielewa ninachokisema, watu wa Bwana. Yaani maana yake hakuna hata dhamira inayowashtaki kwa chochote. Maana yake imagine unaenda tu out na mtu, dhamira inaanza kukushtaki, maana yake hiyo isio haikuwa out. Sasa katika ulimwengu wa roho hii inamaanisha devil huwa anatafuta mtu ambaye afahamu mamlaka alionayo, kwa sababu watu wengi wanafuata mamlaka wakiomba. Mamlaka we practice kwa sababu unaomba, lazima uwe na hiyo mamlaka ndio we practice. Watu wengi hawana mamlaka, then wana practice maombi, ndio maana wanaishia kukutana vitu vya ajabu, alafu wanasema nimelipiziwa kisasi. Hakuna alikulipizia kisasi, au kuwa na mamlaka. Manake mamlaka haijakaa kwenye nafasi, au hujaijua nafasi ulionayo. Ndio maana wewe unachojua ni kupigana vita, kwa sababu watu wengi tunapigana vita kwa kuomba. The only thing the Bible imesema, hakuna maandiko yaliyosema mpige shetani kwa kuomba, limesema mpinge ukiwa thabiti katika imani. Hii inamaanisha ukifahamu kweli, una uwezo wa kumwambia devil, hii sio nyumba yako and hii sio sehemu yako, you cannot be here. Biblia inasema mtiini Mungu, mpingeni shetani. Unampinga through obedience. Come on somebody. So kwanza unafahamu it will take time kukutana na Abraham ambaye alikuwa anatembea, kumwelewa Abraham alienda katika nchi na mke wake akachukuliwa, akasema ni dada yake, then mamlaka ikamfuata mfalme Abimeleki ikamwambia, mrelease huyu nitakuua, you will die. Abraham hakwenda kwenye chumba cha maombi, ninashambulia, asimguse, asikae karibu yake, hata mkono wake. Sijui unanielewa ninachokisema tu Bwana. Mamlaka ikamwambia mrelease.
Nitakuua. Na usiende bure, peleka na hela. Kwa sababu swala la kukusamehe swala kwangu tena ni la yule unayekutana naye. Mimi nimekusamehe kwa sababu umempeleka, but yule sijui kama ana nafasi ya kukusamehe. Kwa mpelekee zawadi, mconvince. Mungu alifahamu Ibrahim anapenda zawadi. You are not, Mungu alijua love language ya Ibrahim. In order to enjoy Bible, God must reveal things in your spirit. Sasa embu kuna sasa love language imekuwa topic. Okay. Ni kweli mara kadhaa Abraham alipelekewa zawadi. Ni love language. Na Mungu alimwambia zawadi za kupeleka. Unaniambia kitu gani? Na akamwambia atakuombea utapona. Akasema mrudishe mwanamke wa mtu, maana yeye ni nabii. Angalia Mungu anachokisema. Hakusema huyu ni Abraham. Ndio mara kwanza mnakuja kujua Abraham ni nabii. Alikuwa anamjua nabii ni Mungu. Ndio maana unahitaji kuandika nabii, mtume na mchungaji. You know, no need and like kuna mtu nimeona ameandika bishop, evangelist and prophet. Nikamwangalia akasema Mungu wangu, what is this? Naye atakuombea upate kuishi, bali usipomrudisha fahamu ya kwamba hakika utakufa wewe na watu wako wote ulionao, lakini hata kufa wewe mke. Kwa kuna namna ningeweza mamlaka itakuondoa afu mke apate kurudi kwa mume wake. Kwa hiyo you'll choose. Faida ya kwanza kumrudisha, utapata kupona, unaumwa. Sasa imagine Mungu aanze kumwambia huyo mfalme, kumwambia kwani umefanya hivyo lakini? Ninakuomba, ninakupa ushauri. Sasa nataka nijue Mungu alisema. Akamwambia, imagine, bali usifahamu ya kwamba Mungu akamwambia, alimwambia fahamu. Yaani maana yake kwa lugha kifo kilishaandaliwa before. Yaani kwa lugha nyingine alishakuwa mfu siku alipomchukua mke wa Abraham. Yaani kwa Mungu anataka kumwambia fahamu. Maana yake tambua kwamba ulishakufa siku ulipochukua mke. Angalia mamlaka inavyozungumza, watu wa Bwana. Sasa watu wengi sana wanaposoma mamlaka tuliona ndani ya Yesu Kristo, wengi wanafikiria ni mamlaka ni kwa sababu tukiwa umeshazaliwa mara ya pili tu unatakiwa mamlaka unaiishi. Yaani maana yake to understand una mamlaka ni kitu namba moja. Then unaanza kuishi kwenye hiyo mamlaka, which means unaanza kupractice hiyo mamlaka na unaanza kutembea, kwa sababu mamlaka ili iwe na mamlaka lazima uheshimu mwenye mamlaka. Hii inamaanisha ukimheshimu mwenye mamlaka, mamlaka yote ya mwenye mamlaka unayo wewe. Ndio maana rais wa nchi akikuteua kuwa kiongozi, alafu kaonekana kwenye mtandao umelewa ba, kesho huna nafasi. Sio, unanielewa ninachokisema? Kuna yule waziri aliongea bungeni siku moja amelewa, kwa sababu alimteua ni rafiki yake. Alipoamka asubuhi, sio waziri. Viongozi wengi huwa hawafuatilii utendaji kazi wako sana, wanafuatilia tabia zako, kwa sababu wanafahamu mtu yote mwenye tabia nzuri anafanya kazi. Ukishakuwa kiongozi mkubwa unaanza kujificha. Kwa nini? Kwa sababu huwezi, mamlaka inafuatilia tabia, kwa sababu zinapima utendaji kazi yako kwa tabia zako. Hii watu wengi hawajui, hii ni copy and paste ya Bwana, kwa sababu Mungu ana operate na anajua kabisa ili uwe full operational unahitaji kuwa na baadhi ya tabia ambazo ni za muhimu, ambazo ni sawa na Galatia 5:22. Maana yake ukishakuwa na zile tabia, maana yake hakuna mamlaka iko over hizo tabia. Hebu weka ile imesema, imeandika leo andiko taratibu. Nasema leo najaribu kukuwekea msingi. Anza na kitunda la Roho ni upendo, amani, uvumilivu, utu wema, fadhila, uaminifu, upole kiasi. Juu ya mambo hayo hakuna sheria. Angalia sentence, anasema there is no law, sema law against such these things are these. Angalia sentence, anasema against such things there is no law that can bring any changes. Hivi unaelewa maana ya andiko? Maana yake hakuna mamlaka, hakuna sheria, hakuna utaratibu unaweza kumwangusha au kubadilisha chochote huyu mtu akishakuwa na hizi tatizo huko huko.
Nisikilize, hakuna sheria, kwa sababu kinachokuangusha katika ulimwengu wa roho ni sheria za roho. Hii inamaanisha devil anakuattack kwa sababu huja apply sheria, which means siseme sheria kwamba ishi ufanye hivi. Kuna vitu inaitwa spiritual laws. Ndio hizi tunazungumza hapa. Hizi ndio spiritual laws, watu wa Bwana, ambazo kwa Mungu tunaziita tabia, but katika ulimwengu wa roho ni laws. Ndio maana devil anafahamu if you have these things, hakuna mamlaka ambayo iko against you, which means hakuna mamlaka ambayo iko against upole, kiasi, upendo, uvumilivu, utu wema, kwa sababu hizi ni character za Mungu. Hii ndio image ya Kristo ndani ya mtu, sura na mfano. The image ya Mungu, it's your character. Image ya Mungu ni tabia zako. Kwa watu wakimtazama Mungu, wakikuona, they see God. Hii inamaanisha ukitaka uanze kwani angalia, ukianza kwa watu wengi wanashambuliwa na wana apply mamlaka, ni kwa sababu watu wengi hawana image ya Mungu ndani. Image iko destroyed, which means mamlaka haifanyi kazi kwa sababu image imekuwa destroyed. Yaani ni sawasawa na uchukue Pepsi ukaweke kwenye chupa ya Fanta ina label at least. Uchukue Coca ukaweke kwenye chupa ya maji ambayo umeng'oa lebo. Imagine hakuna mtu anayejua ile soda. Kila mtu atajaribu kuguess what is going on here, kwa sababu lebo ndio inatambulisha hii ni Coca-Cola and this is Pepsi. Mambo ya test inahitaji watu wanakunywa hivyo vitu. Hii inamaanisha kama devil akija akikuta lebo hakuna. Ndio sasa tumetiwa muhuri. Ndio maana muhuri, chapa za nani? Ya Yesu Kristo ndani yetu. So tuna Yesu tu, tuna chapa, tuna muhuri. Come on somebody. Maana katika ulimwengu wa roho huyu mtu ametembea na Kristo. Ndio maana Paulo hakuzungumza sasa, yani wale walitembea mpaka wakajigundua kwamba wana chapa ya Kristo ndani. Yaani mbingu zimewa verify. Sasa ni kwa nini tunashindana na ufalme wa giza na kila siku Wakristo wanaachwa na shetani? Watafakari yaliyotokea na Yesu. Devil anadharau. Imagine ukishaumizwa na shetani, cha kwanza unaanza kumwaza Yesu. Alikuwa wapi? He was there. Kilichofanya Yesu asifanikiwe ndani yako ni kwa sababu gani? Kwa sababu huheshimu, hauna mahusiano. Ukisema mahusiano sio kukaa kwenye maombi. Mahusiano na Mungu yanatengenezwa obedience. Maana tabia zinakuelekeza namna ya kuishi. Ukiishi maana yake yourself, ile mamlaka inakutunza, watu wa Bwana. Ndio maana ukikaa hivi afu kuna kitu kimetokea, utashangaa kuna nguvu inaanza kutoka, hujui inatokaje. Kwa nini? Kuna mtu anaweza kukaa sehemu, kakanyaga sehemu, kasikia kuna power imetoka. Maana yake ni mamlaka imeshamalizana na hilo jambo, kiasi kwamba hutaji kuwa revealed, kwa sababu wewe unaendelea na safari, watu wa Bwana. Kwa sababu ndio maana mamlaka haihitaji even your voice. Wangapi wananielewa? Ushakanyaga sehemu ukasikia kuna nguvu imetoka pap. Yaani kama kuna umeshake, unasikia mpaka zile zinaitwaje? Vinyoleo. Si vinaitwa, how do you call them? Goosebumps. Maana pale kuna kitu kimekuwa released. Kwa lugha nyingine kimeshambuliwa. Na utaelewa, utatia miguu nyayo zako, nitakupa. Hii inamaanisha ni mamlaka. Mungu alichomaanisha ni kwamba unaweza kwenda kwenye eneo la Mungu. Alikuwa anamwambia kwamba kila eneo mtatia nyayo nimewapa. Unajua maana yake ni nini? Maana yake you become a owner by force. Na kwa lugha, kwa sababu you are the owner, utashinda kila vita kwenye ile eneo, kwa sababu nimekupa haki ya kuwa the owner. Ukikanyaga ile eneo, watu wa Bwana. Sijui mnanielewa ninachosema. Sasa siwezi nikakufundisha uwizi, ukaita uwizi wa kiroho, but I can teach you strategic ya kwenda kuchukua maeneo muhimu huko baadaye.
Na imani yako. Maana unaweza kusikia somo letu namna ya kuiba katika ulimwengu wa roho. Are we together? Wangapi wanataka kuiba? Mimi sijasema ukaibe. Nataka ukaone. Are we together? Sijui unanielewa. We are going there. Mfungua kitabu kile cha Mathayo 28:18, 18:20. Anasema Yesu akaja akawaambia. Ukisoma 17, Yesu akati anakaribia alifufuka pale. Anasema naye alipomuona wakamsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Baada ya Yesu kufufuka, yaani ametoka kuzimu, kaibuka from nowhere. Hamjanielewa ninachokisema. Yaani Yesu alikuwa na safari ya kwenda kwa baba yake, akawapitia duniani kuwadhibitishia kwamba kuzimu kumemwachia na amekudhibiti. Yaani I wish na mimi ningekuwepo nione. Labda Yesu atupe replay. Nitamwomba mpaka anionyeshe siku. Kuna matukio lazima nikutane nayo. Kuna watu nishakutana nao. Usiniulize wewe, usitaki kuniuliza imekuwaje. Usiniulize kwa nini Moses alikuja pale. Tuleva amekufa, amezikwa na Mungu. Alimfuata nini kufanya? Kuna watu sio watu, walishakuwa heaven being before hajafa. Wewe unafikiria Moses atavana na Sauli? Wewe unatuambia umemzika. Mungu amesema wewe nitakuzika. Wapi? Kwa sababu hata Mars ni kiwanja chake. Hata Jupiter, hata Pluto huko, yale makemikali. Alafu unajua the funny thing, hakuwahi kumfunulia hata Joshua Mungu alipomzika Musa. Musa alipanda tu mlimani akapotea. Alafu unamuona Musa ameapia kwa Yesu cha. Na wamekuja sio wamekuja kumtia moyo. Jamani, ninachokisema. Yaani maana yake kuna kikao kimefanyika kutoka, yaani wametumwa na Mungu Elia na Moses kuja kumtia moyo Yesu. Kwanza Yesu, kwa Yesu alikuwa anawajua, aliwaacha. Na alifahamu namna gani, kwa sababu kwa nini hakutuma Enoko? Enoko alisombwa tu baada ya miaka 300. Alisombwa na Mungu baada ya miaka 300 na nusu. Akasombwa tu, Mungu akamwambia, wewe rafiki yangu sana, njoo hapa. Alafu Adam aliishi miaka 900. But hatukuwahi kuona ametokea popote. Na alikuwa mwana pe. Adam alikuwa mtoto wa Mungu wa kwanza. Ndio maana Yesu anaitwa mwana wa Adam. Usahau hicho kitu. Yesu anaitwa the only son aliyebaki. Sasa imagine, nataka uelewe. Kwa sababu anayekuja kukutia moyo lazima awe senior. Na wewe ambaye amefanikiwa sana kwenye mambo ya kiroho. Na ambaye unamheshimu. Unajua nyinyi hamsomi Biblia mkaenjoy. Yesu akapanda Nazareti, aliposhuka Getsemane akakamatwa, alipokamatwa nani, wanafunzi wake wakakimbia. Nimesoma sana Biblia leo. Soma sana Bible. Chambua chambua vitu. Nisikilize, hujasoma Biblia bado. Wewe anaweza kukutia moyo nani? Lazima rafiki yako au mtu ni senior au na mamlaka zaidi yako. Mshikaji wako akikwambia tu itakuwa sawa, na wewe anaongea. But kuna yule akikufuata akikwambia it will be well. Unamsikiliza. Sasa who is Moses and who is Elijah? Wakamtia moyo. Yesu akakubali kuendelea na safari. Sasa niwaache hapo kwa sababu sifundishi huko watu wa Bwana. Lakini nataka ni kuencourage kwamba siku moja utakuja kuelewa. Mimi sifahamu unataka kufa kiasi gani. Kwa sababu unajua kumjua Mungu ni kufa ili uishi. Inaona kwenye kuishi kwenye dunia inabidi ufe. The more unavyokufa ndio the more unavyoishi. The more unavyoishi ndio the more unavyokufa. Sasa sio unanielewa watu wa Bwana. Anasema walipomuona wakamsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Mstari unafuata. Naye akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Imagine mtu ametoka kuzimu, ndio taarifa anazowapa. Kwa kulikuwa kuna conversation wakiwa kuzimu. Come on somebody. Tunamzungumzia Yesu ambaye alikufa ndani ya siku 3 akafufuka. Siku ya 3 anarudi. Waliomuona walimsujia, wengine akasema, unaye. Sijui bwana huyu naye kuna namna. Akiwemo Tomaso. Nimepewa mamlaka. Anasema alipewa wapi? Kwa sababu wewe umetoka kuzimu ndio umekuja hapa sasa. Yesu Bwana wetu, tell us.
Nadhani kwa sababu ya guilt conscience ya kumkimbia, kumuuliza swali. Imagine Petro angemuuliza, where have you been? Maka alimwambia wakati nitakufa, utakufa wewe, tulia. Yesu akamwambia rudi nyuma shetani. Sio ndio anachosema. But Petro alivyokuta kumuuliza, hiyo mamlaka ulipewa wapi? Ulikuwa where have you been? Tell us. Hakuwahi kumuuliza. Mpaka Yesu alipoanza kujireveal kupitia Yohana kule Patmo. Guilt conscience. Hakutaka kuhoji mambo mengi. Akasema nimepewa mamlaka. Akasema I said to them, all authority, all power of ruler in heaven on earth has been given to me. Ndio narudi nayo taarifa. Mstari unaofuata akamwambiaje? Basi nendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mstari unaofuata, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Tazama mimi nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Tazameni niko pamoja nanyi. Ukisoma kule chini, akawaambia wasifanye hayo kwanza mpaka watapokuwa mbingu zitapo activate through the Holy Spirit. Sasa acha nikuache hapo. Sikiliza watu wa Bwana. Kama umeshatutuma, kwa nini tusianze mzigo kesho? Husu umeibuka, umetuambia. But akamwambia nina mamlaka. Anajitambia nina ushindi. Ndio maana I say, yani I don't know. Hivi ni wapi hivi yupi anaelewa elewa anachozo. Tunaelekea wapi? Maana nataka watoto wa kiroho ambao wanaweza wakabashiri na kuelekea, yani they can see where I'm going. But sometimes ni ngumu. Si unaelewa? Hata movie ukielewa mwisho wake, hiyo movie haja act vizuri. Ya Nigeria unajua tu. Ya Tanzania unajua tu utaishia hapa. Huyu ataolewa. Maana movie za Tanzania na Nigeria wanapenda tu kuoana. Sijui una shida gani. Inawezekana matatizo na ndoa hizi nchi. Watapitia mateso, watapitia mateso, watakataliwa, sijui baba mkwe. Baba mkwe tajiri, sijui nani, kijana ana hela. Kijana atapiga makelele, atahangaika, ataenda huko, atateseka teseka, atalala njaa. Mke atakuwa mwanamke atakuwa anatoroka, atamsaidia. Baadaye baba mkwe atakuja atasema ah. Alafu unaanza kuimagine. Mkuta mwanamume naye anasema, nampenda fulani kwenye mtandao kule, sina hela. Nasiteseka hapa. Sio unaelewa ninachosema. Nonsense. Siwezi kuangalia movie ya namna hiyo. Kwanza kwa nini ulikuwa maskini at the first place? Tell us. Sasa katika ulimwengu wa roho, Yesu Kristo anapowaambia enendeni. Ukisoma kule chini atawaambia msiondoke. Ukisoma vizuri atawaambia, amesema niko pamoja nanyi mpaka ukamilifu, mpaka mwisho. Anachomaanisha nimepewa mamlaka. Mamlaka. Imagine duniani na mbinguni. Yaani maana yake mbinguni ana mamlaka, duniani ana mamlaka. Alafu akuzungumza kuzimu. Kwa sababu huko alishafunga. Sijui unaelewa ninachosema. You are the only Christian ana interest na kuzimu. Yesu mwenyewe akutamka. Alipoenda kwenye Ufunuo akasemaje? Ninao funguo wa mauti na kuzimu. Kwa hiyo hiyo akaiongeza tena. Kwa alichomaanisha Yesu, mamlaka yangu inafanya kazi hapa na mbinguni. Why? Wewe hauishi kuzimu. Unataka hii mamlaka ya kuzimu ya nini wakati unaishi duniani? You're not here. Acha niwaache hapo. Sijui unaelewa ninachokisema watu wa Bwana. Yaani unaishije kuzimu pako locked? Maana hakuna access. Ndio maana Yesu hakuwaambia mambo ya kuzimu alipofuka. Akasema nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. I have authority. Kuzimu hiyo ni habari nyingine. Anakuja kuireveal baadaye. He has the key also. Kwamba hautakufa kifo cha bahati mbaya tena.